Tumeuanzisha mwendo au tumefungua zoezi la kuingia katika msimu wa pili wa tuzo za filamu. Tunafahamu sote kwamba msimu wa kwanza ulifanyika mwaka jana 2021 ambapo ulihitimishwa jijini Mbeya. Kwa hiyo sasa huu ni msimu wa pili na leo ndio tumeuanzisha mwendo. Uzinduzi rasmi utafanyika. Wengi wamekuwa wanachanganya, wanadhani kwamba leo ndio uzinduzi. Leo sio uzinduzi. Leo tumeuanzisha mwendo, tunafungua msimu wa pili. Mohamed Mchengerwa ndiye atakuja kutuzindulia msimu huu wa pili, lakini lazima mwendo uanze kusudi tuanze kupokea filamu, vigezo vitajwe, ili tusije tukakaa nje ya ratiba. Kwa leo ni kwamba tumeanzisha mwendo. Kwa hilo ndio ambalo limetuweka hapa leo hii.
Labda katika msimu huu mtaangalia vigezo gani hasa? Maana mwaka jana kulikuwepo, lakini leo mwaka huu kategori zimeongezeka.
Ni kweli mara zote kwamba kama serikali hatuko kibiashara, tuko katika kutoa huduma. Tunaangalia categories zote pamoja na zile ambazo zinasahaulika. Shughuli za kibiashara anaangalia faida yake kwamba je, hii ina mvuto kiasi gani? Sisi hatuangalii hilo. Kuna zile categories ambazo huwa inakuwa ni nyuma ya kamera, kwa mfano kama production design. Sisi tumeitoa hiyo kama serikali, na mwaka jana tumetoa tuzo ya the best production designer. Kwa kuna hizo categories, watu kama costume, watu kama hawa makeup artist wanaingia katika category fulani ambao nadhani ni hiyo production design. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunaviangalia. Sasa ni mwaka huu kwamba ni vitu gani ambavyo vimeongezeka. Ni kwamba tumekuwa, mwaka jana ilikuwa ni msimu wa kwanza, bila shaka ulikuwa na mapungufu kadhaa, na hilo tulilisema kwamba kwa sababu ndio tunaanza kuna mapungufu ambayo tunayategemea. Sasa mwaka huu tumeboresha, kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeangalia. Nimetoa mfano kwanza muonekano wa ile tuzo yenyewe, trophy, tumeboresha hilo eneo, lakini pia hata ule usiku wenyewe wa tuzo ule muonekano wake utakuwaje, ni eneo pia ambalo tumeliboresha. Kwa hiyo tumeangalia maeneo kadhaa ambayo tuliona kwamba ni changamoto kidogo mwaka jana, na tukasema kwamba mwaka huu hebu tuboreshe, tuanze mapema zaidi. Lakini pia hata uwekezaji mwaka huu tunategemea kwamba uwekezaji utakuwa ni mkubwa zaidi. Hadi hivi tunavyoongea tayari, sitaki nitaje amount, lakini tumeshapata ahadi nzuri tu, na tunategemea kwamba kama walioahidi watatekeleza kama walivyoahidi, basi mwaka huu tutakuwa tumefanya kazi kubwa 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 na ya kuvutia kuliko hata ya mwaka jana.
Na una wito gani sasa kwa wasanii?
Mimi niseme kwamba wasanii hili ni jambo lao. Mimi ni dereva tu, hili ni basi lao, ni gari lao, mimi ni dereva wao. Walisupport, wasililaani. Nafahamu kwamba kukosa tuzo kibinadamu kunaumiza, lakini sikufanye kukosa tuzo basi ukatukana na ukalaani process nzima. Hapana, tuiangalie industry nzima kwa ujumla wake. Wapo wachache ambao mwaka jana walikosa tuzo japo walikuwa nominated, lakini wakalaani kweli kweli. Tulikaa nao tukawaelewesha, na wengine wameelewa, wamerudi, wako katika track, lakini kuna wengine ambao bado kidogo wanasuasua. Na kikubwa zaidi ni kwamba wadau wetu ambao wanahitaji kufahamu kwamba unapoingia katika mashindano kama haya, pigania kuwa nominated. Hilo ndilo kubwa. Kuja kupata tuzo hiyo ni hatua nyingine, lakini uwe nominated duniani kote katika tuzo kubwa duniani, hata Oscars na zinginezo. Watu wanapigania kuwa nominated, na ile inakaa katika profile yako. Popote unaposema unasema mimi ni nominee wa tuzo fulani, hiyo peke yake tayari ni profile kubwa na inakupa sifa kubwa sana. Kwa wadau wetu, kama umeshakuwa nominated, kama mwaka jana tumenominate watu nadhani 90 kama niko sahihi, wote wale ni washindi kwa namna moja ama nyingine, na wanapaswa kwamba popote anaposimama anajitambulisha hiyo kwamba mimi ni nominee wa tuzo za filamu Tanzania. Inampa mileage kubwa sana. Kuja kupata ile trophy, ile hatua tu ya kuingia katika makundi ni hatua kubwa sana. Kwa wadau wetu walifahamu hilo na wapiganie hapo. Kwa mimi ndio wito wangu kwa wadau wetu.
Asante.